Mwanafunzi wangu ambaye pia ni daktari anasumbuliwa na maumivu ya mgongo, tunasema mgongo wa chini, wengi wanasema kiuno. Kama unapata maumivu ya mgongo wa chini, elewa kuwa haupo peke yako. Kuna watu wengi wanapata maumivu kwenye maisha yao ya kila siku. Okay? Na maumivu haya hayatakiwi kukaa sana, yanatakiwa kae kidogo then baadaye yaanze kuondoka. Sasa kama maumivu yatakuwa yamekaa kwa muda mrefu, tunagawa kwenye sehemu tatu. Tunasema acute, hii inachukua wiki 1 mpaka wiki 6. Kuna subacute, hii inachukua miezi kadhaa, na kuna chronic, haya ni maumivu ambayo yanakaa na wewe ndani ya miaka. Okay? Kinachofanya kuna sababu mbalimbali nasema unapata maumivu. Kwa mfano mwanafunzi wangu hapa ni daktari, kwa hiyo it means nature yake ya kazi ni kukaa sana, movement zake ni ndogo sana. Anatoka asubuhi mpaka jioni anahudumia wagonjwa na consultation kila kitu. Kwa hiyo movement zake ni wazi ziko chache sana, ndio maana analetea maumivu. Kuna sababu tofauti ya kupata maumivu kama nilivyosema, kuna maumivu ya muda mrefu na kuna maumivu ya muda mfupi. Inaweza kawa aina ya kazi kama nilivyosema, aidha unapata mimba, ujauzito, aidha unakuwa una tumbo dhaifu, unasema una misuli ya koo dhaifu, unakaa sana, haufanyi mazoezi, maybe una stress, maybe una magonjwa kama ya kisukari, figo au uzito mnene. Haya maumivu yote ya maumivu ya kiuno, tunasema mgongo wa chini, yanatokea kwenye inaitwa lumbar region. Sawa? Ya pale lumbar region kuna spinal canal, kuna intervertebral, kuna facet joint, hizi zote, na ndani ya katikati hapo huwa kinatengenezwa kitu kinaitwa spinal column ambacho ndio ina carry hizi spinal nerves. Sawa. So kadri misuli inavyozidi kuwa stiff, kila mtu anakuwa na hapa kwenye hii spinal column inakuwa imelindwa na kitu kinaitwa ligament na muscles. Sawa. Ila wengi wanafanya wanapata maumivu kwa sababu wanakuwa na stiff ligament, tunasema na stiff muscles, kwa kiasi kwamba misuli ipo imekakamaa lakini ni dhaifu. Sawa. Ndio maana hii pressure yote huwa inaingia kwenye nini? Kwenye spinal moja kwa moja. Kwa hiyo misuli ni dhaifu na iko tight, haifanyi kazi kutokana na inavyotakiwa kufanya. Sawa. Kwa hiyo inatokea sasa maumivu yote yanaingia kwenye nini? Kwenye spinal. Ikianza tu kuguswa ile column yako, ndio tunasema wengi huwa wakienda hospitali wanaambiwa na matatizo ya diski. Sawa. Ya kuna diski inakuwa imekuwa, kuna sema inaitwa disc herniation, inakuwa imecheza. Actually inapata pressure sana ile kutokana na nini? Na misuli ya pale kuwa dhaifu, kitu ambacho kina affect your spinal nerves moja kwa moja. So maumivu hayo pia huathiri baadhi ya maeneo ya karibu kama miguu, unaita sciatic nerve kila kitu. So consult mwalimu wako. Kuna mazoezi, kuna